Wachia eka 8,000, they have no problem. Hakuna siasa huko. Chibonga zimazimia mzuri, wanagawana kwa njia ya haki. What is being written? Mtu unaenda lima shamba ya watu ati huu. Mpaka mnachimba maboo huko ya irrigation. Shamba ya watu mkulage jasho wengine. Wakati wanasumbuka na watoto wao wanasumbuka. I think something must be done, Your Excellency. Usiwachilie nchi iende vile inaenda. We respected you, we respect you even now, we voted for you. Na kama kuna shida huko juu mnaye, ngojeni 2027. Kama mtawachana, muachane, lakini muache Kenya ikuwe na peace. Lakini hii divisions na ile mambo inafanyika na pesa kuibiwa, you are going to be engaged with the politics when people are stealing. And I think that is not right. Our duty it was to settle people according to you vile ulituambia, na watu wapate haki yao, na watu waache pia hii mambo inasemekana watu wanauawa, hijacked. You swear and you said it will never happen. You also swear and said hautakubali your deputy president asumbuliwe vile ulisumbuliwa. But ukiona imekuwa ngumu, it's very simple. Let's follow the law and see what we can do. Kwa sababu nao vita ikiwa huko juu inaitafia watu mpaka huko chini. Ati huyu ni wa Gachagua, huyu ni wa president, huyu ni wa Kindiki, sijui huyu ni wa nani. Unagawanya nchi, unagawanya administration, unagawanya polisi, unagawanya civil servant. That is the effect the president wants to tell you. And it is there. Don't be cheated. It is going on. Civil servant, they have no platform ya kujitetea ama kusema. So we must tell you exactly the truth, Your Excellency. Iko shida. The damage of today, Your Excellency, ni ushahidi mzima ya kuoneshana kama bilioni 2 na corruption haikufanywa, Kenyans, they could not have lost the money they are going to lose now. Watu wanalia airport. Watu yako wanakimbiza tear gas huko. This is not right. Let's pray for this country. But let's pressure. And let's not disturb the president na mambo ya wizi na ukora. Na Your Excellency, na wewe hawa vijana, you come to regret one day. Kenyans, tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu na maombi. Makanisa, let's stand and pray. Tuone kama Mungu atatusaidia, kwa sababu there is no any other way. We must be in the hand of the government, the hand of the president, the hand of God. Tukae hapo tuombe, na maombi yetu itafanya kazi. I want to tell you, Waisraeli walisumbuka sana, lakini walifika baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hata Musa aliambiwa, ni nini unaye? Aliambia Mungu, mimi hiyo kazi umenipa hata sijui kuongea, nitaongeaje? Akamwambia utaongea through mimi. Akafika baharini akasema, tumefungwa hapa kwa maji, hatuwezi kuvuka. Akaulizwa, ni kitu gani umeweka kwa mkono yako? Akasema ni mkwaju yangu. Kaambiwa angusha chini, ikafanya miujiza ya Musa. Even us, let's trust God. Maajabu ya Musa itafanyika. Tusiingie mambo ya region. Kuita region ni ukabila. Hiyo ni not ukabila. People stays there. And they stay with a good faith. Kwa sababu nobody applied to be zaliwa Mkikuyu, a Kalenjin, a Turkana, a Mkamba, Mijikenda, kutoka Nyanza. Nobody applied to do that. That's how you are kept by God. Na baraka za kila mtu mahali iko. Tusipigane ati hawa ni watu waseme utajiri. Tajiri how? Who created them? Si watu waliotoka mashamba makubwa. Who created them? Ni Rift Valley. Hapa kuna changamoto. Nyanza wanafurahi sana, wana samaki, mashamba yao ni mzuri sana ingine. It's God who created that. Let's not fight for that. Lakini hii vita isiposimama, Your Excellency, Italeta nchi chini, na itakuwa shida na itakuwa ni aibu. God bless Kenya. And God bless everybody.
Mungu awabariki, tunawapenda, tuunganishe Wakenya na tufanye kazi pamoja. Asante, Your Excellency.
Bwana asifiwe. Chamige, ilos not keep tired. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bishop wetu, Bishop Paul Koril wa Kapsabet Diocese, clergy wote ambao mko nao, nachukua hii nafasi kusema asanti kwa sababu ya mahubiri mazuri, kwa sababu ya wale walifika wamechelewa. Bishop alisema lesson moja, Mheshimiwa Deputy President nabeba, wanawake hapana kaa karibu na mti ya nduthi, unafunga brake, wewe ndio unashika hard brake. Na kwa hivyo hiyo lesson Bishop mimi nimeibeba, na nimebeba lesson ya pili. Ya pili umesema kuna watu waliolewa cha lazima, wengine ni kuvurutwa walivurutwa. Bishop, hiyo maneno natembea nayo na kukuhakikishia kwamba watu ya mlima hatukuolewa cha lazima kwa hii ndoa yetu na Mheshimiwa William Ruto na hii jamii na pia jamii zote za Wakenya. Ya tatu, umetueleza iko watu Bishop wako na mazoea ya kwenda kulala kama wamebeba masimu yao. Bishop, shida yetu ile inafanya tulale na masimu ni kwa sababu ya technology. Technology kila siku asubuhi ikifika unakuta maneno imeharibika. Na hii raia hawajui kitu inaitwa bed rest. Raia akisema nataka kusikilizwa, hata kama ni saa 9 anasikilizwa. So bear with us when you see us with burnout. Na ukiona wao viongozi wakiwa na burnout ni kwa sababu ya pressure ya kazi. Familia ya David Langat, wewe na mke wako Helen na mama yetu hapa na familia yako yote, mimi ni rafiki yenu, nimeungana na Deputy President kwa sababu I know wao, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, ila tu niseme ni namna hii. Nimesikia MCA na yeye ako na maneno yake. Nimeona hapa mnalia. Vile wanalia juu ya majani chai, hapa mnalia. Vile wanalia juu ya bad governance, hata hapa mnalia. Kwa hivyo nyinyi si watu ya kuincitiwa kwa sababu ya maneno ya ukabila. Nyinyi ni working people. We are walking this journey with you. The journey to transform. Leaders are accountable to the people who voted for them. Na kwa hivyo Your Excellency, furahia sana kwa sababu nimeona tulifikiria hii watu wamekaa sawa sawa, lakini naona shida zao zinapelekana na sisi namna hii. Na pia shida ya siasa nimeona inapelekana na sisi namna hii, kwa sababu ground ni venye nimesikiliza, nimesikia hata North Rift wanataka kuweka kingpin na political spokesperson ya North Rift na North what? South Rift. Karabati huyu rafiki yangu Sudi amesema watu waache ati upuzi ya kusema ati sijui huyu ni Mumarakwet, sijui huyu ni Mnandi, sijui hii ni Kipsigis, ukasema watu ni yote koroga kule mlimani, kukuja kutuambia sijui Mount Kenya East, Mount moja. Na shida yao si kuitwa Rift Valley, shida yao ni economy isimame, barabara zao zitengenezwe, watoto wao wapate kazi. Kule Kenya East na Mount Kenya West, kabla mwenye project ya Mount Kenya East na Mount Kenya West kwanza amalize mradi ya watu ya mlima, na mlima ili hata wakati ya siasa ya 2022. Kwa hivyo wewe Bernard Kitur, kule tunaitwa watu ya mlima, hapa inaitwa Nandi Hills. Na hii Nandi Hills, huyu Sudi ni shahidi na Deputy President. Hii kiti yako tulitoa kwa meno ya pamba. Ile mtu ingine alikuwa amekukalia sawa sawa. Lakini huyu Sudi akani witness. Lakini wewe bwana usiniangushe. Huyu mrembo alikutafutia kura sana. Usiniangushe. Laini ya kuchunga, kufurahisha serikali na kufurahisha hii raia.
Ukiamua kusimama na ground, ground haitakupoteza. Ukiamua kusimama na serikali, sijui government spokes, haki kwa heshima mingi, ndugu akiwa na shida tunamshikilia. Hii siasa ni kama weather. Mimi nauliza tushikane pamoja. All of us, we are whichever county, this Republic of Kenya. Kama Adani ameenda na airport, airport ya JKIA ni yetu. 47 makabila, 47 counties, hata mzungu na muhindi weka ndani. Kwa hivyo mimi nataka kusema mashida yetu tuzungumze na viongozi wetu waweze kufanya kazi. Mimi naomba salamu yenu nikirudi kule kwetu Laikipia, mtanipa salamu zenu. Huyu rafiki yangu Riggy watu hapa wanamwangalia wanamdharau. Unajua yeye ni villager, ni mtu ya kijiji kama nyinyi. Haelewi maneno sana. Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mtu ya kijiji akwende nyumbani. Profesa ni wetu na hii Riggy G villager ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi North Rift, South Rift, ikae mzuri. Kingpin ni mmoja anaitwa William Ruto. Kingpin wetu kule anaitwa Rigathi wa Gachagua. God awabariki sana. Asante.
Yeah. Bas, Your